Hello to everyone. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Muyo TV katika segment yako pendwa kabisa ya Furahia Mahusiano. Leo tuna mada fulani vya amazing kuhusiana na mambo ya kimahusiano zaidi. Ninatamani na ninajua unatamani kuwa na mahusiano yenye furaha, kuwa na mahusiano yenye mwelekeo, kuwa na mahusiano mazuri. Sasa mada nilionayo leo moja kwa moja inazungumzia dalili au ishara kwamba mahusiano yako yanaporomoka. Yes, these are the symptoms that your relationship is fading away. Hizi ni ishara au dalili kwamba mahusiano yako yanaporomoka, yanaanza kupoteza lubricants, yanaanza kupoteza utamu, yanaanza kuishiwa ladha, yanaanza kwenda shimoni, au sio bwana? Yanaanza kwenda mrama. Yani kama ni gari basi imeanza kuchoka, kama ni gari inaanza kupoteza mwelekeo, kama ni mua basi unaanza kupoteza utamu. Hizi ni dalili, na nakwambia hivi ili ujue namna ya kufanya, ili ujipange, ili utengeneze upya, kwa sababu maisha ndio haya haya, na wewe ndio unawajibika kuhakikisha mahusiano yako siku zote yako sawasawa. Dalili ya kwanza tunasema mtu anakosa interest na wewe. Lack of interest to one another. Yani mtu anakuwa hapendi kukaa sana na wewe, hapendi kuongea na wewe, anahisi unamboa uwepo wako, yani ni kero kwa namna fulani. Inawezekana mnapaswa kuongozana kwenda sehemu pamoja, na sehemu ni muhimu tu, pengine mnafanya kazi sehemu moja, pengine mnaenda kanisa moja, lakini ile hamu ya kwenda pamoja inaondoka, umuhimu wa kuwa pamoja unaondoka. You used to cook together, you don't do that anymore. You used to go to shopping together, you don't do it anymore. Yani hamna tena ile raha ya kufanya vitu kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta unaona haileti ladha kama mwanzoni. Hiyo ni dalili ya kwanza hatari sana. Lakini ishara ya pili ni kuongezeka kwa lawama. You find that upo katika moment ambayo lawama zinakuwa nyingi. Kidogo tu umelaumiwa, kidogo tu na umetoa lawama. Yani mnaona makosa, unaona makosa kuliko mazuri. Kwani kwa sababu yani hakufurahishi, yani tayari kisaikolojia ameshaanza kupoteza nafasi yake. Kwa hiyo unakuta kila anachofanya ni baya, unalaumu, unalaumu. Wakati zamani ulikuwa akifanya jambo fulani unavunga, unatulia kidogo. Akifanya sasa, hata kuna mambo of course lazima uvunge ili mahusiano yaende, kwa sababu nobody is perfect. Lakini sasa nakuta sasa hata yale mambo ya kawaida tu ambayo ungeweza kuvunga, hawezi kuvunga, lazima ulaumu. Ikitokea jambo hata kama ni wewe umesababisha, sababu yako ni wewe. Ukitokea hivi kwa sababu ni wewe. Yani hata uchumi kuyumba nchi unaweza ukasema ni kwa sababu yako wewe. Wakati maskini ya Mungu hata mpenzi wako hana hata nafasi yote serikalini, lakini unaweza kumwambia anayumbisha uchumi wa nchi. Yaani ili mradi tu apate lawama. Hata jua linaweza lisichomoze ukasema ni kwa sababu yako. Yaani lawama, lawama. Ishara ya tatu au jambo la tatu ambalo linaashiria kwamba sasa your relationship is fading away ni usaliti. Usaliti wa makusudi, kwa sababu mtu anakuwa na namna fulani moyoni ya kusema ni mkomoe. Au sio bwana? Atajua mwenyewe. Yani unasaliti without any reason ya msingi. Wewe tu unajisikia raha kusaliti. Kwa hiyo inaweza ikawa unahisi unajipa relief kwa sababu nyumbani au katika mahusiano yako you don't feel comfortable, you don't feel loved. Haujisikii kupendwa, hujisikii vizuri, au unaweza ukafanya kwa sababu ya revenge. Ukishaona unafanya mambo haya, unahisi unamkomoa mwenzio, au unahisi ndio utapata kile unachokipata, ujue your relationship is going somewhere very worse. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne tunasema ni kuongezeka kwa migogoro, increased conflicts. Yani migogoro inaongezeka. Yani unashangaa tu, there's no peace, hakuna amani, hakuna maelewano, mipango haitimii, Migogoro ikitoka huu, kila siku mnafanya kazi ya kusuluhisha. Kwa nini kupokea simu? Kwa nini kufanya hivi? Jana nilisema hivi, umefanya hivi. Alafu mwaka jana uliniambia hivi, lakini ikawa hivi. Juzi ukasema, alafu yani ni migogoro. Ukishaona asilimia zaidi ya 60 au ya 50 mahusiano yenu yanajengwa kwenye usuluhishi, hiyo sasa ni baraza la kata la usuluhishi wa migogoro ya kijiji, au sio bwana? Huyo ni mahakama ya mwanzo. Ukishaona sasa mahusiano yako yanakuwa mahakama ya mwanzo, ujue ni hatari. Kuna kirusi ameingia, kuna mdudu ameingia. Mahusiano yako sasa yanaanza kutengeneza makorongo. Lazima ujue kwamba mpo katika hatari ya kwenda kuachana, hatari ya kuwa na mahusiano ya hovyo, hata ya kufikia hatua mbaya. Kwa hiyo these internal increased conflicts zinasababishwa na hali ya moyo kukosa msamaha, hali ya moyo kutotaka suluhu mara nyingi, kwa sababu inatokea kwamba kinachofanyika ni kwamba kwa sababu hakuimpress, huoni umuhimu wa kumsamehe ili maisha yaendelee. Lakini mtu ambaye unampenda, unafeel, unapenda muda wote mwe happy, maana yake likitokea jambo la kuwakosanisha, jambo la kuwavuruga, unatamani liishe faster ili muendelee na maisha yenu mazuri. Mimi nakupa tu dalili ili uweze kupima mahusiano yako afu uanze upya, kwa sababu hii tunatoa ni dawa, au sio bwana? Kumbuka hii ni Furahia Mahusiano. Lengo ni moja tu, ili ufurahi, ili uenjoy. Maisha ni mafupi na Mungu anasema apataye mke apata kitu chema. Sasa relationship msingi wake umejengwa katika uzuri, katika wema, katika furaha. Dalili ya ngapi? Ya tano. Tunasema mtu anakuwa ni mwepesi wa kufanya nini? Wa kumuumiza mwingine. Ushafikia hali fulani ambayo unaona mwenzio yuko mwepesi kukuumiza, iwe kihisia au hata kukuchapa makofi au kufanya jambo lolote ambalo anajua tu hili litamuumiza. Inawezekana anafanya kitu fulani kwenye social media, inawezekana kwenye status zake, kwenye post zake Facebook au wherever. Lengo lake tu ni kukuumiza. Hata kama sio direct kwamba amekupiga makofi au amekuchoma na sindano au na kisu. Lakini kuna mambo ambayo mtu anakuwa mwepesi wa kuumiza mwenzie, au pengine wewe utendewe hivyo, ila wewe ndio umekuwa mwepesi wa kukusudia kumuumiza mwingine. Hata kwa mfano unajua hii, nikifanya hivi biashara yake haitaenda, nikifanya hivi pesa yake ameiweka hapa, ngoja niibe, ili mradi tu ateseke. Unapoona unafurahia mateso ya mwenzio, ujue kwamba ishara kwamba upendo wako unadidimia mno, unapotea kwa kasi. Yaani kama ni nguo basi inachuja kwa kasi. Hii ni hatari sana unapojisikia raha au unapokuwa mwepesi kumhamu mwenzio, kumuumiza mwenzio, kutojali hisia zake. Hii ni hatari sana, iwe kisaikolojia, iwe kimatendo, whatever. Kwa hiyo unakuta ni kama vile baba anaweza kufikia hatua hataki kufanya responsibility yoyote nyumbani, mradi tu aone mke na watoto wanaishi maisha magumu, wanateseka. Sasa hii ni ishara kwamba the love is fading away. Ishara ya sita au dalili ya sita tunasema lack of personal responsibility, yaani ni kukosekana kwa kuwajibika binafsi, uwajibikaji binafsi. Kila mtu in relationship, katika mahusiano tunasema a man is responsible for a wife and a wife is responsible for a husband. Kwenye maandiko ya Biblia anasema mwili kwa mfano wa mwanamke, mwanamke hana uhuru, hana haki na mwili wake, bali mume wake, na mume hana haki wala uhuru wa mwili wake isipokuwa mke wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kila mmoja anawajibika kujitoa kikamilifu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwenzie. Sasa inapofika wakati kule kujitoa kikamilifu hauoni umuhimu wake au haujitoi kabisa, majukumu hata ya msingi you don't think about it. Mwenzio anaumwa hujali, mwenzio ana mahitaji hujali, mwenzio anaongea hujali, mwenzio anafanya hivi hujali. Yani uwajibikaji wako binafsi, ile sense of responsibility kwamba inapaswa kuwajibika kufanya jambo fulani, mimi ndio natakiwa kuwa mstari wa mbele kufanya kitu fulani. Unashangaa watu baki ndio wanahusika na ndugu yako na mpenzi wako na mke wako na mume wako, lakini wewe you don't feel. Sasa hii ni ishara kwamba mdudu Anayekuja kufade away your relationship ameshaingia na hali si shwari kabisa. Ya mwisho, nisikupotezee muda msikilizaji wangu. Ya mwisho nasema ukiona ishara ya kwamba mtu hakusikilizi au hamsikilizani, mwenzio amekuwa sio kipaumbele chako tena. Kama kumtii humtii tena, kama ni kumsikiliza akiwa na mahitaji humsikilizi tena, kama ni lolote akiongea unaona kama kuna umbwa moja anaongea hivi, au sio bwana? Yaani humsikilizi tena. Akiwa analia anasema wewe lia tu, ukichoka utamaliza. Akiwa ana uhitaji moyoni anasema utakoma. Yaani hivyo hamsikilizani. Akiongea lazima ubishe, lazima mpingane, yaani lazima tukue kuna mabishano. Hiyo ni dalili nyingine mbaya. Ubarikiwe sana, tuonane tena kwenye somo jingine litakujia kesho. Kwa heri. Ulikuwa na mimi Brother Musa.